Na kiini cha maisha ya kanisa. Ekaristi Takatifu ndiyo linalolifanya Kanisa Katoliki liwepo mpaka sasa, ndiyo ambalo linatuunganisha sote. Ekaristi Takatifu ndiyo ambayo inatufanya sisi tuendelee kuwa hai ndani ya Kristu, tuwe hai ndani ya Mungu. Hivyo tunapoadhimisha sherehe ya leo, tunamdhihirisha Kristu aliye kati yetu, Kristu anayekaa ndani yetu, nasi ambao tumekubali kukaa ndani yake. Ndio maana katika somo la Injili Kristu anaweka bayana uhusiano uliokuwepo moja kwa moja kati yetu sisi ambao tunashiriki au tunapokea Ekaristi Takatifu na uhusiano naye, kwamba yule anayeshiriki na kupokea Ekaristi Takatifu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tunaposhindwa kupokea Ekaristi Takatifu ni ishara moja ya kujitenga pamoja na Kristo. Manake tunakataa huu ushirika kwamba sisi Kristo hatutaki wewe uwe ndani yetu, sisi hatutaki tuwe ndani yako, pale ambapo tunashindwa kushiriki na kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni sherehe ambayo inatukumbusha umuhimu wa Ekaristi Takatifu ndani ya maisha yetu, umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu kama Wakristo. Ndio maana Yesu anasema yeye anilaye, anayenila mimi atakuwa hai, kama vile mimi nilivyo hai ndani ya Baba aliyenituma, hali kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Manake uhai wetu upo ndani ya Kristo pale ambapo tunashiriki na kupokea Ekaristi Takatifu. Ndio maana Ekaristi Takatifu imepewa majina mbalimbali, na moja ya jina ambalo tunajua Ekaristi Takatifu tunasema ni chakula cha uzima. Tunapopokea Ekaristi Takatifu tunampokea Kristo kamili ambaye yeye anakubali kukaa ndani yetu pale ambapo tunamshiriki. Ndugu zangu, toka mwanzo fundisho juu ya Ekaristi Takatifu halijawa rahisi sana kwa watu kulipokea. Ile imani ya kusadiki, imani ya kukiri kwamba kweli Kristo yupo katika maumbo haya ya mkate na divai, ni imani ambayo haikupokelewa toka mwanzo, kama tulivyosikia katika Injili hii ya Yohane kwamba baadhi ya wanafunzi walirudi nyuma, baadhi ya wafuasi wa Kristo hawakupokea na kusadiki kwamba inawezaje au inawezekanaje huyu mtu akatupa mwili wake tuule, au huyu mtu akatupa mwili wake sisi. Kwa Wayahudi haikuwa fundisho jepesi la kupokea. Mpaka sasa hali hii inakuwa ngumu kwetu pia kuendelea kusadiki, kuendelea kuamini, kuendelea kukiri kwamba kweli Kristo yupo katika maumbo haya ya mkate na divai. Kama tungesadiki, kama tungekiri kwamba Kristo yupo katika maumbo ya mkate na divai, wengi tungeng'ang'ania kukaa kwa Kristo. Wengi tungekuwa tunajazana kila wakati kanisani kumwabudu, kumtukuza na kumwomba yeye. Kwa sababu imani hii haipo ya kusadiki, ndio maana wengi tunakosa nafasi au tunakosa muda au tunaamini kwamba hatuna muda wa kuja mbele ya Yesu wa Ekaristi na kumsadiki. Kulikuwa na profesa mmoja aliyewauliza, alikuwa anawafundisha wanafunzi wake juu ya Ekaristi Takatifu. Mwanafunzi mmoja akanyosha mkono akamwambia yule profesa, akasema, kwa kweli mimi nikiwatazama watu wale ambao walikuwa kipindi cha Yesu, wale waliomkataa Yesu, kwa kweli mimi nawaona wajinga sana. Inakuwaje mtu ashindwe kuamini kabisa, anamuona Yesu huyu hapa kabisa, anapita kwenye mtaa wake, huyu hapa, na asimfuate? Kweli wale watu walikuwa vipofu, walikuwa wajinga. Akasema ningekuwa mimi kipindi changu au ningekuwa mimi ndo wakati ule, kwa kweli ningemng'ang'ania Yesu, nisingeondoka. Kila Yesu ambako alikuwa naenda na mimi ningemfuata, kwa sababu namuona kabisa huyu hapa. Akamalizia akasema, kwa hiyo watu wa kipindi cha Yesu ambao hawakumwamini na hawakumfuata Yesu walikuwa wajinga kweli. Yule profesa alimjibu yule mwanafunzi akamwambia, Ujinga wa watu wale wa kipindi cha Yesu haujaisha bado. Ule ujinga bado unaendelea mpaka sasa. Mpaka wakati huu tunapoongea, ujinga ule bado upo. Yesu sio kwamba ameondoka. Yesu bado yupo. Kama wale Wayahudi hawakumtambua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba ni Mungu, kwa sababu moja tu walikuwa wanamfahamu kwamba huyu si mwana wa Maria, huyu si mwana wa Yosefu, mbona wengine tumecheza naye, mbona wengine tunamfahamu. Hali ya mazingira ya kumjua Yesu kama mwanadamu iliwafanya wengi wasimwamini kama Mungu. Na hivyo hivyo akasema ndivyo ugumu wa wale watu wa kipindi cha Yesu kusadiki na kukiri kwamba Yesu ni Mungu bado inaendelea wakati wetu, pale ambapo sisi tunashindwa kusadiki na kukiri kwamba kweli Yesu yupo katika maumbo haya ya mkate na divai, kwamba kweli tunapopokea Ekaristi Takatifu tunapokea kweli mwili wa Yesu, tunaposhiriki divai tunashiriki kweli damu ya Yesu. Hiyo imani sio kwamba ilikuwa rahisi, ni imani ambayo ni ngumu toka hata kipindi kile cha Yesu. Kama wale walivyoona ugumu wa kumsadiki Yesu kwa sababu ni mwanadamu, bado ugumu huo unaendelea katika nyakati zetu, kwamba watu bado hatusadiki na hatukiri uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana wengi tunakuwa wazito kushiriki na kumpokea, na wengi tunakuwa wazito kuunganika naye katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni sherehe ambayo inatukumbusha tuthamini na tutambue umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu, kwamba bila Ekaristi Takatifu sisi kama Wakristo hatuwezi kufanya lolote, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuwa na nguvu ya kumfata Kristo kwa sababu tunakuwa hatujaunganika naye. Wale ambao wanamfuata Kristo ni wale ambao kweli wameunganika naye. Ndio maana ukitafakari maisha ya watakatifu wengi, moja ya sifa pekee ambayo iliwabainisha hao watakatifu namna wakawa watakatifu ni kwa sababu walijiunganisha na Kristo kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Hivyo ili nasi tuweze kuwa watakatifu, lazima tujiunganishe na huyu Kristo kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Tunapojitenga, tunapoteza uhai ndani yetu. Tunapoteza uhai wa kiroho ndani yetu. Kwa nje tunakuwa hai, lakini kiroho tunakuwa wafu. Ndio maana hata ile hamu ya kuja kanisani inakuwa haipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa wafu kiroho, hatuko hai. Mtu aliye hai aliyojiunganisha na Kristo kweli kweli hawezi akaacha kuhudhuria Dominika, hawezi akaacha kuhudhuria adhimisho lolote la misa takatifu, kwa sababu anajua ndio uhai wake ulipo, ndio uhai wake ulipo. Bila Ekaristi Takatifu anaamini kabisa mimi sio kitu. Ndio maana utamkuta ameambatana na Kristo katika ukamilifu wote, ameambatana na Kristo katika kila hali. Ndio maana amejiunganisha kwamba huyu daima yuko hai. Lakini mara nyingi kama hatushiriki Ekaristi Takatifu, tutaona hata adhimisho la misa takatifu sio kitu. Hatutaona utofauti wa ibada tunazosali, hatutaona utofauti wa maadhimisho yoyote kwa sababu ya kutokushiriki Ekaristi Takatifu. Lakini kama kweli tungekuwa tunashiriki Ekaristi Takatifu, lazima tungeona umuhimu wa adhimisho la misa takatifu, kwa sababu hapo ndipo tunapata Ekaristi Takatifu. Tusingeacha kuja kanisani kwa sababu hapo ndipo tunapata uzima wetu. Kwa hiyo hii sherehe itupe tena nguvu tunapoamka na kumshangilia huyu Kristo katika Ekaristi Takatifu, itupe tena nguvu. Ni ukumbusho ambao Kristo alisema, mnikumbuke, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Katika maadhimisho haya tunakumbuka lile tendo la Kristo kujitoa yeye mwenyewe. Sherehe hii kimsingi ilitakiwa tuisherekee sana wakati ule wa Alhamisi Kuu, kwa sababu tulikuwa kipindi cha Kwaresma, ndio maana tunaiadhimisha siku ya leo kwa kusherekea kwa shangwe, kumtangaza huyu Kristo wa Ekaristi Takatifu katika mitaa mbalimbali, kuambia watu imani yetu ipo hapa. Nguvu yetu mnayotuona tunayo kwa sababu ya huyu Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunaalikwa leo tunapotoka kumtembeza Yesu wa Ekaristi Takatifu. Maana yake nini? Maana yake ni kuwapa ujumbe watu Kwamba jamani, sisi tukituona tuna nguvu ya uhai au tuna nguvu ya kiroho, nguvu yetu imetoka katika Ekaristi Takatifu. Ukituondolea Ekaristi Takatifu, umeliondoa kanisa. Ndio maana kanisa Katoliki lipo mpaka leo, si kwa sababu ya ujanja, hapana. Licha ya misukosuko ambayo imepita, lakini bado liko imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunaalikwa, tunaposogea katika Ekaristi Takatifu, tunasogea kwa Kristu mwenyewe, tunampokea Mungu mwenyewe, tunampokea Kristu aliye hai ndani yetu. Kama tunashindwa kuamini hivyo, hatutakuwa tofauti na yule mwanafunzi ambaye alihudhuria mafundisho ya Komunyo ya kwanza mpaka anamaliza. Sasa siku aliyokuwa anapokea ile Ekaristi Takatifu au Komunyo Takatifu kwa mara ya kwanza, mwalimu wake akataka kuwapima wale wanafunzi, je, wameelewa hasa juu ya fundisho hili la Ekaristi Takatifu? Akawauliza swali moja, akawaambia, hebu nitajieni tofauti iliyokuwepo kati ya mkate huu wa kanisani tunaoshiriki pamoja na tofauti ya mkate ule wa nyumbani. Yaani Ekaristi Takatifu ambayo mtapokea kesho na mkate ule mwingine wa nyumbani, kwa sababu nasema wote ni mkate. Akaambia wote ni mkate. Sasa tofauti wake ni nini? Mwanafunzi mmoja akanyosha mkono, akamtazama mwalimu akamwambia, mwalimu, mimi nakusikitikia sana kama mpaka leo haujajua tofauti ya mkate wa kanisani na mkate wa nyumbani. Kuna tofauti kubwa sana. Mwanafunzi alivyoanza kujibu hivyo, mwalimu alifurahi sana. Akajua sasa huyu mwanafunzi wangu ameelewa kwamba kama amejua kuna utofauti mkubwa, basi ameelewa maana ya Ekaristi Takatifu. Yeye akamwambia, haya, tupe hiyo tofauti. Sasa akaanza kuelezea, akasema mkate wa nyumbani kwanza ni mkubwa, wenyewe ni mkubwa, alafu mama akikuandalia na maziwa ukala, aise, unatoka umeshiba kweli kweli. Lakini tofauti na mkate wa hapa kanisani, kwanza ni kadogo, badi tu anakupa, yani unakasukumizia tu na mate, kanashuka tu basi, wala hata upati kitu chochote. Mwalimu akajua mpaka hapa bado sijamfundisha mwanafunzi, natakiwa nianze upya kutoa mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, uelewa wa huyu mtoto unaweza ukawa bado uelewa wetu. Je, tunajua kweli nguvu ya Ekaristi Takatifu inavyofanya kazi katika maisha yetu? Tunatambua uzito wa Ekaristi Takatifu unavyotusaidia sisi katika maisha yetu kama Wakristo? Tusipotambua nguvu ya Ekaristi Takatifu, tusipotambua ukuu wa Ekaristi Takatifu, hatutaona tofauti ya mambo mengi katika maisha yetu. Na kwa lugha rahisi, hatutamuona Kristo. Kristo anapatikana katika Ekaristi Takatifu. Na yeye anasema mimi nipo pamoja nanyi, mimi nipo mpaka ukamilifu wa dahari. Ndio maana mtaalamu mmoja anapoelezea Ekaristi Takatifu anasema ni tendo lile lile la uwepo wa Kristo kati yetu. Yule Kristo aliyetwaa mwili akakaa kwetu, akatoa tena ule mwili akauweka katika mafumbo haya ya mkate na divai. Ndio maana ile Alhamisi Kuu alisema, twaeni, huu ndiyo mwili wangu, twaeni, hii ndiyo damu yangu. Na akasema kunyweni wote, kunyweni nyote. Kwa hiyo wote tulialikwa kushiriki Ekaristi Takatifu, wote tumealikwa. Sasa wewe mwenzangu ambao hauji kushiriki Ekaristi Takatifu, ishara yake ni nini? Ishara ya kwanza ni kwamba umekataa mwaliko. Umekataa huu mwaliko ambao Kristo anasema twaeni, na ndio maana katika misa lazima haya maneno ya Kristo tuyarudie tena. Akatoa mkate, akaubariki, akashukuru na akawapa wanafunzi wake, akawaambia, twaeni, huu ndiyo mwili wangu, kuleni nyote. Twaeni, hii ndiyo damu yangu, damu ya agano jipya, kwa ukumbusho fanyeni hivi, kunyweni nyote. Je, sisi ambao tumealikwa na Kristo kwa upendo, je, tunaposhindwa kushiriki, ishara yake ni nini? Ni ishara ya kukataa.
Hii hamna lugha nyingine, ni lugha ya kukataa. Ni sawasawa na mtu umeenda kwake, ameandaa chakula, amepika vizuri, amehangaika jikoni kule, amekiweka pale mapochopocho, amenoga kabisa, ameyaweka pale, anakukaribisha mpendwa, karibu. Unasema sitaki. Mimi na kizuizi, sitaki na kizuizi. Sasa auoni upendo wa kuhangaika, basi tunaona sisi Waswahili tunasema basi kula kidogo. Sisi Waswahili tunasema tia basi hata suna, kula hata kidogo pale, yani uweke baraka. Lakini kuna watu wala wanajikausha. Haya, anang'ania tu, mimi bwana na kizuizi, siwezi, mimi na kizuizi. Kwa nini usikiondoe? Hiyo kinachokufanya ushindwe kujongea hii kalamu ya uzima, ushindwe kujongea hiki chakula cha uzima. Kwa nini tusiondoe hivi vizuizi vinavyotutenga na Kristo? Tusiondoe hivi vizuizi vinavyotufanya kuwa mbali na Kristo. Yes, mbona faza mimi nasali tu, mimi nasali, maisha niona mimi nimekosa kanisani. Sawa. Mmoja akaongea lugha moja ikawakwaza waumini, sasa sio na nyinyi itawakwaza. Akajibu akawaambia kwenye msafara wa mamba na kenge wana wemo. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini mtu akazika. Akawaambia, yule akasema, faza mbona sisi tunashiriki kwenye jumuiya mweni kosa? Faza sema sijaibu kukosa mwanangu, upo. Kwenye kwaya, yani upo wewe, hata mazoezi hujawahi acha, upo. Yani wewe unahudhuria vizuri, upo. Kanisani usafi nakosaga faza. Yani akasema upo. Sasa wewe unaniambiaje mimi sina mwasa? Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Na bahati mbaya kenge naye anajiona na yeye ni mamba, ndio shida pale. Kwa hiyo hajitofautishi kwamba yeye ni nani, ni kenge. Kwa sababu kila mamba atakapokatiza na Yesu atakuwepo. Kwa hiyo atajiangalia, mbona na mie na huyu anamkia kama mimi, basi tuko pamoja kwa sababu tunafanana. Lakini kiukweli hatufanani. Kuna kenge na kuna nini? Kuna mamba. Sasa muulize mwenzako, wewe ni mamba ni kenge? Tunatamani wote tuwe mamba. Tunapoamka tuamke pamoja. Tunaposhiriki tushiriki pamoja. Rafiki yangu mmoja jana alinitumia clip, alikuwa anawasema wanakwaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Anasema wanakwaya ni wahamasishaji wazuri kwenye mambo yote. Hasa nyimbo zao zinatuhamasisha tuinuke. Twende wote tukatowe, twende wote, tunaambiwa twende. Ikija kwenye kupokea, wanakaa kimya wao, hawanyanyuki. Yule faza akasema tena, unakuta kwenye sadaka wanakuja kwa malingo. Twende usije. Akasema na sisi tunakuwa wavumilivu kuwasubiri waje kutoa sadaka kwa mbwembwe. Namuonaga ndugu yangu Hima pale. Anasema ukija wakati wa kupokea wenzetu mbona tuwaoni? Zile mbwembwe za kutoa sadaka mbona wakati wa kupokea Ekaristi hatuzioni? Zinaenda wapi? Wewe akawakumbusha wanakwaya, miswa sio hawa, hawa wanapokea wote. Akasema wanakwaya wangu wako vizuri. Akawakumbusha wanakwaya ile hamu ya kutoa sadaka tunayokuwa nayo, tushiriki wote pia kwenye Ekaristi Takatifu, kwa sababu wote tunaalikwa. Tunaalikwa tushiriki. Ndio maana Yesu anasema njooni nyote, kuleni nyote, huu ndio mwili wangu. Kwa pale tunapokataa ni ishara kwamba tunakataa mwaliko. Na mwaliko wenyewe tunaokataa si tu huu wa kushiriki Ekaristi Takatifu. Tunakataa nini hasa? Injili inaweka vizuri kwamba tunakataa uzima wa milele. Lazima uwe ndani yetu. Umoja lazima uwe ndani yetu. Upendo na umoja unafanywa kwa sababu ya kushiriki chakula kilicho kimoja. Kama sote tunampokea Kristo aliye mmoja, manake tudumu katika upendo wa Kristo, tudumu katika huu umoja wa Kristo. Lakini jambo la pili pia tunalokumbushwa katika kupokea hii Ekaristi Takatifu, tunaalikwa pia kuwa na maandalizi.
Kujiandaa ili iweze kufanya kazi katika maisha yetu, tupate muda wa kujiandaa, muda wa kujitakatifuza sisi wenyewe. Ndio maana nilikuwa nimeenda kutoa semina sehemu fulani, akasema unajua, moja muumini mmoja akauliza, akasema Faza, mimi nashangaa tena, sio semina, ilikuwa nimeenda kumshirikisha mgonjwa mmoja kwenye kigango kimoja, fikiri kwa Ruaha. Akasema Faza, mimi naomba ni siku hizi mmeacha kuungamisha. Swali aliloniuliza, Faza, siku hizi mmeacha kuungamisha? Nikamuuliza kwa nini? Akasema mimi nashangaa, mimi nikija kanisani naona watu wengi wanaenda kukomunika, lakini sijawahi sikia Faza umetangaza siku ya maungamo au watu wamekuja wamepanga foleni ya kuungama, mbona sioni? Kwa kweli mimi nikaangalia kweli, tumsifu Yesu Kristo. Au sio kabisa, Faza sio lazima tuje kuungama kwako. Sasa mnaendaga wapi wapendwa? Lakini kwenye kushiriki tunashiriki wengi. Lazima haya mambo yaende pamoja. Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu ili iwe na nguvu, lazima tujiandae, na njia pekee ya kujiandaa ni kwa njia ya kuungama sakramenti ya kitubio. Ndio maana watoto, niwaulize tena watoto swali. Watoto, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mafundisho nyosha mikono. Kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu tunatakiwa tufanyaje? Sauti.
Kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu tunatakiwa kuungama,
Kuungama ya kwanza, sala, kujiandaa kwa kuungama.
kujiandaa.
Wao wanakumbuka hiyo moja. Kwa hiyo ya kwanza ambayo tunakumbushwa sote tulivyokuwa kwenye mafundisho kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, anasema la kwanza kabisa lazima kuwa katika neema ya utakaso, kuwa katika hali ya safi, maana kuungama. Je, sisi tunaungama? Tumsifu Yesu Kristo. Ninakumbuka mambo mengi tulivyokuwa tunajifunza wakati wa komunio ya kwanza, namna ya kujiandaa kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kwanza tuliambiwa tuwe na ile tunasema Eucharistic fasting, kufunga lisali moja kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, kwamba kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu usile chakula, na baada ya kupokea pia usile chakula, manake unaruhusu Kristo akae ndani yako afanye kweli ile kazi kama chakula cha uzima. Lakini pia mambo mengine ambayo tulikuwa tunajifunza, hata namna ya kupokea, sema kupokea kwa ibada, kupokea kwa ibada, kupokea kwa uchaji. Wakati fulani hata wakati wa kukomunisha mpaka unapata wasiwasi, hivi huyu mwenzangu naye mkomunisha ni Mkristo kweli kweli? Ya amekuja kanisani, amekuja kupokea, tumepanga foleni pale, anafanya hivi. Na mwili wa Kristo amenyosha hivi. Sasa wewe ndugu yangu, unampokea Kristo. Sasa mwingine yeye haeleweki. Sasa hivi tuna taratibu mbili. Aidha unaweka mkono au unapokelea ulimi. Sasa mwingine anafanya hivi. Sasa huyu nimpe kwenye mkono au nimpe mdomoni? Kwa hiyo unaganda kwanza, mnadiscuss pamoja kwa kuangaliana. Kwa lazima ile kujiandaa kwa njia hata kwa namna ya kumpokea. Lakini la pili, kuitika mwili wa Kristo, amina, itoke. Kwa sababu gani? Unakiri. Manake amina manake ndiyo hivyo, na sadiki kwamba huu ndio mwili wa Kristo. Nakiri kabisa kwamba nampokea, nachopokea hapa nampokea Kristo. Sasa mwingine mwili wa Kristo amenuna. Mwili wa Kristo. Sasa itika tujue kwamba wewe kweli unasadiki. Mwingine hata haitikii. Anaitikia, naona kabisa anajilazimisha. Sio amina, hamna. Mpaka usikilize vizuri, umesema amina au hamna? Na kuna wengine badala ya kuitikia amina wanaitikia hamna, manake asadiki na wala hakiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushwa hayo yote siku ya leo. Tunapotoka kwa ajili ya kumshangilia Kristo, basi tunapata pia nafasi ya kujitafakari. Je, muunganiko wetu na Kristo katika Ekaristi Takatifu ukoje? Tunapata muda kweli wa kuja kumwabudu, tunakuja kumshiriki na kumpokea, kwa sababu utakapompokea utapata nguvu ya kumwabudu. Kama mpokei, hautakuwa na nguvu ya kumwabudu. Na hii pia niendelee kuweka challenge kwetu kama wanaparokia, hasa ibada ya kumwabudu Yesu Wengi hatuhudhurii walau lile lisali moja la kulitenga kwa wiki, kwamba hii siku na mimi nipate muda wa kuja mbele ya Yesu wa Ekaristi, nisali mbele ya Yesu wa Ekaristi. Ni ishara ya kukiri kwamba Yesu kweli upo hapa, Yesu kweli upo. Na mimi nasemaga mara nyingi, mahangaiko yetu, shida zetu, sehemu pekee ya kwenda kulilia sio pengine, ni kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu, ni kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana watu waliozunguka zunguka, ukienda kwa mfano maeneo ambayo kuna ile tunaita perpetual adoration, yale ile zile nyumba za kuabudia, unaona watu wanavyojimwaga mbale pale mbele ya Yesu. Kwamba Yesu upo hapa, niangalie, angalia familia yangu, angalia watoto wangu. Lakini sisi haya mahangaiko yetu, shida zetu, tunaenda kumwelekeza nani? Tuje mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, tumwambie, tuongee naye, tumweleze kushindwa kwetu, kufanikiwa kwetu, na yeye aliye mwema daima anatutendea. Hamna mtu ambaye amemkimbilia Yesu wa Ekaristi Takatifu akamwacha. Wote waliomkimbilia Yesu wa Ekaristi Takatifu walikutana kweli na huyu Yesu, walivyojimimina mbele zake, walivyomweleza mbele zake, walivyolia mbele zake, na yeye akawatendea. Ndio nikasema ukiangalia historia ya watakatifu wengi, uliona walijitoa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, na Yesu wa Ekaristi Takatifu akawatendea yaliyo makubwa. Basi ndugu zangu, tutakapoanza maandamano, kila mmoja nimwalike jitoe, usiandamane tu kilimradi, andamana ya Yesu, tunatembea pamoja nawe leo. Kama ni magonjwa naomba unisaidie yaishe, kama ni changamoto za ndoa naomba unisaidie ziishe. Kwa kila mmoja nimwalike ajitoe kwa Yesu Ekaristi Takatifu, amshangilie Yesu Ekaristi Takatifu kama sehemu ya kuwatangazia watu kwamba hili ndilo tumaini letu, huu ndio uzima wetu na huu ndio uhai wetu. Tumsifu Yesu Kristo.